Inakuwa ni sehemu ya kujenga uelewa kwa jamii yetu kwamba namna bora ya utunzaji wa mikoko, lakini pia kuwa na teknolojia rafiki wa mazingira, kuacha kutumia zaidi matumizi ya mikoko. Asante.
Leo tunaadhimisha siku ya mikoko duniani. Ukiachana na WWF, basi pacha wake ni BMU zako. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niweze kukushukuru sana. Tutakupa ushirikiano katika jambo hili, halmashauri ya wilaya Mafia iweze kufanya vizuri. Asante sana.
Kwa sababu tunaamini kila kidole kinaweza kuvunja chawa, lakini mara nyingi huwa kinatumika kidole gumba. Kwa hiyo inamaanisha kama tumeona wenzetu hapa watu neti kwamba wao wapo kwa ajili ya potwe, lakini sisi tukasema tupande zaidi, kwa sababu kuna vitu vingine bado havijaguswa na wanajamii wa Mafia ambao ni hatarishi zaidi juu ya mazingira na viumbe vilivyopo. Kwa hiyo tunaombeni tushirikiane na tuko pamoja. Tunahakikisha kwamba Mafia yetu tutaiweka katika hali ya ukijani na mazingira yote yatakuwa safi kama malengo ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuweza kuhudumisha utalii zaidi ili nchi yetu kujipatia kipato. Asanteni.
Mohamed Bakari Mtego ni katibu wa Umoja wa Wavuvi wilaya ya Mafia. Huu umoja wa wavuvi tumeungana katika wilaya zilizokopo katika ukanda wa Pwani na Maziwani kuanzia Mtwara, Lindi, Kilwa, Mafia, Minazi Mikinda, Makunduchi, Bagamoyo, Tanga, Rukwa na Nyasa. Tumeunganika pamoja kupata huu umoja wa wavuvi ili kusimamisha kilio cha wavuvi, na sasa tunaanza kusikika kwa sababu mwanzo tulikuwa hatushirikishwi, lakini sasa.
Haya, siku nyingine sasa tutakuwa na mikoko yetu, kila mtu anaonyesha hii ndio picha ya mkoko. Lakini niseme hivi, dunia yetu sasa hivi inapita kwenye changamoto kubwa kutokana na shughuli za kibinadamu. Tabia nchi imebadilika sana. Sasa hivi si mnaona ni baridi, si ndio? Baridi zamani ilikuwa Ulaya, sasa hivi joto liko Ulaya, baridi iko wapi? Afrika. Sasa haya mabadiliko yanapelekea vile vile hata bahari yetu kubadilika. Sasa kuna baadhi hata visiwa vinapotea. Mafia ni kisiwa. Tusipoangalia na Mafia nayo baada ya miaka fulani itakuwa haipo. Tuko tayari Mafia ipotee? Basi tutunze mikoko. Mikoko kama tulivyoelezewa hapa ina faida nyingi. Moja ya faida ya mikoko ndiyo inayozuia mawimbi ya maji na upepo visimong'onyoe kisiwa chetu. Hiyo ni faida kubwa. Lakini faida nyingine, sisi watu wa Mafia wote, hata ukiangalia sasa hivi kwenye bahari, tunategemea masuala ya bahari, iwe ni uvuvi na mambo mengine. Sasa mikoko ndiyo sehemu mojawapo kubwa ya uzalishaji wa samaki. Mikoko ikiondoka, sisi tutakuwa hatuna shughuli hapa, itakuwa kama jangwani. Lakini mikoko vile vile inatuwezesha sisi kutukimu kimaisha, kwa sababu mikoko inatumika kwenye masuala ya ujenzi, lakini kwa udhibiti. Tunazuia tusikate, lakini tukipanda kwa uangalifu tunaweza tukapata vifaa bora vya ujenzi chini ya usimamizi ya wenzetu wa hifadhi. Lakini jambo kubwa ambalo sasa tunatakiwa tuzingatie, mikoko imebainika kwamba ndiyo mmea unaovuta hewa ya ukaa kwa kiwango kikubwa sana kuliko mimea mingine inayotuzunguka. Kwa hiyo umuhimu wa siku ya leo ni kutokana na shirika letu la UNESCO la dunia kutaka wanadamu tuitambue hii siku na kuienzi na kujifunza yale manufaa yote yanayotokana na mti wa mikoko, lakini vile vile kutambua athari ambazo zimetokana na maeneo ambayo mikoko hiyo imeondolewa. Wengi mmeeleza mambo mengi sana, na wengine mmeelezea hata fukwe zetu pale kwa DC mnasema ule ufukwe tayari unamomonyolewa sana. Nielekeze, naomba sana uongozi halmashauri tupitie yale maeneo yote ambayo wananchi wanafanya hizo shughuli za kibinadamu, yasimamishwe, shughuli hizo zisiendelee. Lakini vile vile tumezungumzia usafi, na mimi niwapongezeni nyote mlioshiriki kwenye usafi katika fukwe zetu leo. Mmefanya kazi kubwa sana, hongereni sana.